Mimi naitwa John Kahemele, daktari na mkurugenzi wa ufundi kutoka taasisi isiyo ya serikali inaitwa University of Maryland in Baltimore. Niko hapa kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya kongamano ambalo linafanyika Njombe tarehe 31 mwezi wa tatu kama sehemu ya maadhimisho ya uzinduzi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu ambazo zinafanyika mkoani Njombe tarehe 2 mwezi wa 4. Kongamano hili limeandaliwa kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Njombe pamoja na wadau wa sekta ya afya ambao tunafanya kazi kwa pamoja katika kuboresha afya za Watanzania. Taasisi ambazo kwa uchache zimeungana pamoja katika zoezi hili la kuandaa mdahalo huu ni pamoja na HFMRI, mradi wa EPIC na FHI 360 na taasisi isiyo ya serikali ya Management and Development for Health, hospitali ya kanda ya Mbeya, hospitali ambayo inahudumia kanda ya kusini, tuna taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, na pia taasisi inayoshughulika na kutoa huduma kwa watoto BEILA. Kwa pamoja tumeungana pamoja na wadau wengine kuandaa kongamano hili muhimu la kitaifa katika kujadili mustakabali wa sekta ya afya, hasa katika kukabiliana na majanga ya milipuko ya magonjwa. Kwa sisi kama wadau katika kuunga mkono juhudi za serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu, kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka huu ni sensa, na kwamba wananchi tujitokeze kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo. Na sisi tunajua ili tuweze kupata maendeleo tunahitaji kumpinga adui maradhi, tunahitaji kuboresha elimu, kuondoa ujinga na tunahitaji kukomesha umaskini. Kwa hiyo sisi kama wadau wa sekta ya afya tumeungana pamoja katika kupinga adui maradhi, katika namna ambavyo tunaweza tukajadili jinsi ambavyo mfumo wa sekta ya afya unaweza ukaitikia kunapokuwa na changamoto za kiafya. Lengo ni kujadili jinsi ambavyo kama mfumo tunaweza tukajipanga vizuri tunapotokea na changamoto kuweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo kwa na siku moja tarehe 31 mwezi wa tatu katika kujadili haya, na matokeo ya majadiliano haya yatawasilishwa kwa serikali kama mapendekezo ya wadau ili kuweza kutaarifu mfumo na serikali kwa ujumla jinsi ambavyo tunaweza tukaboresha mfumo wa afya tunapoelekea mbele. Lakini pia katika siku hizi kuelekea uzinduzi wa mbio za Mwenge tutakuwa na kampeni kubwa ya kuhamasisha wananchi kushiriki katika kupata chanjo ya Uviko 19. Kama ambavyo unafahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuifungua Tanzania kimataifa kupitia diplomasia ya kimataifa na kuwezesha nchi kupata chanjo ya Uviko 19 kama sehemu pia ya juhudi ya kulinda Tanzania na kufanya wananchi kuwa na afya na kuweza kushiriki katika maendeleo. Na kwa sababu hiyo sisi tunatoa pia mwito kwa wananchi kupitia kongamano hili, lakini pia kupitia uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu pamoja na kauli mbiu ya kutoka kuhesabiwa kwa sensa. Pia tunawahimiza wananchi kutoka kila mahali ambapo Mwenge wa Uhuru utakuwa unakimbizwa. Tuna kauli mbiu ya kusema kimbiza korona na Mwenge. Kwa hiyo wananchi wajitokeze, Mwenge unapokimbizwa tumkimbize adui maradhi, tumkimbize korona kwa kutoka kuitikia kupokea chanjo ya Uviko 19 ili nchi yetu iendelee kuwa salama na maendeleo ambayo serikali yetu kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais imeendelea kufanya ili kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Kwa nawakaribisha sana wananchi kufuatilia mjadala huu ambao utakuwepo tarehe 31. Asanteni sana na kazi iendelee.